Ni ushirikiano katika kujitathmini na kubaini mapungufu yetu katika taasisi zetu, nami nakuunga mkono kwenye hilo. Kama ulivyofanya kwa REPOA, niombe taasisi nyingine zote tushirikiane kwenye kujitathmini, kubaini mapungufu na tuchukue hatua kwa pamoja kurekebisha mapungufu tutakayoyabaini. Mheshimiwa Jaji Mkuu, kama nilivyokwisha elezea, jitihada kubwa zimefanyika kwa lengo la kuimarisha mfumo wa haki jinai. Na kwa kuwa tunaendelea na mchakato wa kuimarisha mfumo wa haki jinai hapa nchini, niliona itakuwa vyema hotuba yangu leo, kwa kuwa ni hatua za haki jinai zinaendelea, tunasubiria mpango kazi ili tuutekeleze kuelekea kwenye upatikanaji vyema, mtiririko mwema wa kupatikana kwa haki. Nimeona nichokoze pia kuangalia vile vile umuhimu wa kuimarisha mfumo wa haki madai. Na kwenyewe pia kuna malalamiko, kesi zinacheleweshwa, mzunguko ni mkubwa, hatua kwa hatua. Kwa mfano, katika mahakama za wanasema kwamba inachukua hadi miezi 12 kwa shauri lililoko katika mahakama ya wilaya na mahakama ya hakimu mkazi kusikilizwa hadi kuhitimishwa. Na kwa upande wa mahakama kuu, sijui baada ya marekebisho haya kuchukuliwa, lakini inachukua hadi miezi 24 kwa shauri kusikilizwa hadi kutolewa hukumu. Sasa hii inachukua muda mwingi wa wadau wanaohusika kwenye mashauri haya, na wanapoteza muda wa kufanya mambo mengine muhimu kwa jamii. Kwa niombe sana na huko nako kutupiwe jicho, kufanywe maboresho na haki kwa upande wa madai iweze kupatikana. Jambo jingine ambalo kwa mara nyingine nataka kulitilia mkazo ni kuharakishwa kusikilizwa kwa kesi za kibiashara. Tunapovutia mitaji na uwekezaji nchini na kufungua fursa za kibiashara, tunatambua kwamba uwekezaji huambatana na masuala ya kisheria na migogoro ya kibiashara. Ni vyema kwa mahakama zetu kutoa umuhimu kwa mashauri ya aina hiyo pia. Ndugu zangu, suluhishi unaweza kuwa ni njia nyingine ya kuimarisha haki madai. Nitoe rai kwa vituo vya sheria nchini pamoja na shule ya sheria kuongeza kasi ya kuandaa wataalamu katika tasnia ya usuluhishi nchini. Aidha, niitake Wizara ya Katiba na Sheria kukaa na wadau wa usuluhishi na kubainisha maeneo yanayotakiwa kufanyiwa kazi zaidi, ikiwemo uwezekano wa hitajio la kutunga sera ya usuluhishi. Kwa upande mwingine, mawakili nao waanze kuiona fursa hii na kutafuta namna ya kunufaika nayo.
Itafanikiwa kama napendekeza mambo yafuatayo ambayo ni muhimu ili tuwe na mifumo inayosomana. Taasisi zote zilizopo kwenye mfumo wa ekolojia ya haki au justice ecosystem, kwenye mnyororo wa haki, watayarishe business process zao. Kila mmoja aainishe changamoto ikifika inapitia hatua gani, kusudi tukihama tuweze kujua swala limekwama polisi, limekwama katika hatua gani, kama limekwama mahakama, limekwama katika hatua gani. Bila kuwa na reengineering ya business process, kuhama au kuingia kwenye mifumo ya kidijitali haitatusaidia. Jambo lingine ni umuhimu sasa wa kuunda kamati ndogo, na nadhani hiyo tume ya kijinai inaweza kufanya, ambayo itatusaidia sasa kutengeneza hizo business process kuanzia taasisi zote. Business process zetu ni zipi, na tukihama tunaweza kupunguza zipi, zipi zihame na zipi zisihame. Mheshimiwa Rais, ningependa vile vile kutoa taarifa ambayo Mheshimiwa Jaji Feleshi ameulizia kwamba Mahakama ya Tanzania ilipokea taarifa ya tume ikaifanyia kazi, na tuliunda kamati ndogo ambayo ilitushauri